Ya bwana, inakuwaje kama kawaida, msasa asubuhi nyingine tamu zaidi wa Tizo the presenter kabla Nyota TV, tuko pa mita ya Bamburi, tuko na mwanetu hapa, mwana fulani hivi anakimbiza sana, anaitwa vipi? Eh bwana, na domi na mimi nadhani domi domi sasa hivi Phoenix, au sio? Eh, ni hivyo, sijui kama nilikosa hilo jina. Inakuwaje mzee baba?
Fresh kabisa kama kawa kama dawa.
Uko good au sio bwana?
Niko barida. Ndio.
Bwana, karibu sana Bamburi mzee,
Nimekaribia, nashukuru.
au sio?
Ndio.
Well, okay, tuanze kabisa pale Phoenix ni nani bro? Mimi najua kama Phoenix but nimekuwa na wewe tukiangalia mitandao Facebook nini vitu kama hivyo. Lakini kuna mtu pale nje pia hajafahamu Phoenix ni nani, ametokea wapi na mbona aingia kwa mziki, kuna mtu ameminspire kimpango vile ama inakuwaje? Tuanzie hapo mzee.
Oh, Phoenix ni mimi, mi ni msanii natoka Mombasa, Mikindani. So I do music. Yeah.
Hivyo tu. Mbona majina ya M-Pesa bro?
Yeah, hivyo. Eric.
Taja hiyo nyingine bro. Wewe ni tomato jina ni moja.
Yaani Eric.
Una jina moja kama nini?
Eric, sorry.
Alex sorry.
Sasa hiyo Phoenix ilikujaje?
Eh,
Ulibuni vipi pale Phoenix?
Phoenix mwanzo ina maana mbili tofauti. Ya kwanza ni fani ambao inamaanisha worthy. Hiyo ni jina Kiarabu na Kifrench hivi. Yeah, fani, fani. So fani ni worthy, alafu x ni extra. So extra worthy.
Eh, sana.
Yeah.
Nyama. Hiyo jina sidhani kama lina mtu mwingine.
Ni mimi tu kabisa.
Hiyo unique.
Yeah, kweli kabisa.
Unique sana hiyo jina.
Yeah.
Okay.
Sawa. Anyways tuko na kazi mpya ambayo umeachia ya Dumi, ngoma ya Dumi. And by the way, ngoma ile tulivyosikia audio ni kwamba tulianza kutafuta. Sema tu mwamba hapatikani. Chipukizi lakini hapatikani. Chipukizi star. Sijui kama unanisikia unanielewa. Lakini before tuzungumzie ile ngoma kidogo, hebu tuambie background ya music wako, umeanzia wapi mpaka sasa hivi ndio umefikia hapa kuachia ngoma moja kubwa. Video ya kwanza lakini ni kubwa kiukweli. Ulianzia wapi kule?
Mi tuseme nimeanzia mziki nikiwa primary school hapo standard 7, hapo ndo naanza kujitambua na mziki. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana high school nikaanza ku nurture talent yangu. So mpaka nikafikia kuja kurecord, nili wait kwanza nimalize high school ndo nianze kurecord. So nilirecord ngoma ya kwanza Friday, ikaja Baby, so alafu ndo Dumi nimeachilia sasa. Yeah, ndio.
Na kipindi hicho kifanya ulikuwa ni nguvu zako mwenyewe ama ulikuwa kuna support fulani?
Mimi nasapotiwa na wazazi bro. Wazazi, marafiki, ya ndugu zangu wote wananisupport kwa muziki. Ya ndio.
Mpaka sasa hii?
Mpaka sasa hivi pale nimefika, hata naona Ba Nelson pia ananisupport, ananitia mkono, ananisupport pale, ananipatia nguvu kubwa sana ya.
Anakupatia nguvu gani exactly? Maana mimi hata nilidhani ni meneja wako kimpango yani.
Ya hata kurekodi ngoma na rekodi kwa studio yake pia ameni yani ananijenga sana kulingana na studio kama siwezi afford, analipa the rest yenye naweza afford nampatia, alafu the rest anasort ya. Ananisupport sana ya.
Au sio bwana?
So meaning kwamba amekusaini ama ndo ni vipi yani? Maana ukiona mtu anakulipia studio bana, alafu yeye pia bado ana msanii mwingine, unajua hapo ni nguvu nyingine anaweka mahali pengine, ana invest pia.
Unajua ni kazi ameona, kazi ameona. Unajua katika hii dunia kazi ikiwa nzuri ya inavutia mtu. Na mtu anaamua kusupport tu. Yeah, na moyo
Sure.
Au sio bwana?
wake, ya ndio.
So hakuna eti baadaye atakuja kusaini vitu kama hivyo.
Story ya kunisign hiyo sasa kwa sasa sijui. Yeah, yeah.
Hujui. Lakini ungetamani afanye kitu kama hicho, sio?
Yeah, nilitamani.
Sasa hii hautamani.
Si ati sitamani, sijui.
Au sio bwana?
Yeah, ndio.
Eh bwana, sasa Phoenix kwa muziki as ni kwa familia kuna mtu umerithi ama ni wewe mwenyewe umesimamia nataka kwenye muziki tu?
Ya familia yote yetu, mamangu alikuwa anaimba sana, mamangu anaimba sana nikiwa mdogo hivi. Sasa alikuja akaacha hiyo. So mimi nikaiendeleza, nikakiendeleza kipaji. Ya alafu pia rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu ni late sahii, pia naye alikuwa anaimba, so ananipatia courage na inspiration sana kwa muziki.
Au sio bwana?
Ya ndio.
Alikuwa ni mwanamuziki?
Ya ni mwanamuziki, tumeimba naye ngoma kadhaa.
Oh.
Au
Ya.
Mgani huyo pengine kama unaweza kutukumbusha?
Anaitwa Babel.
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 tambo.
Babel unajua yuko huko Bible huko.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa.
Huyo.
Yeah. Yeah, alikuwa anaroga kama mnara wa Babeli. Ndio.
Sawa bana. All is well anasema. Anyways, Phoenix bana, tuko na hii kazi mpya ya Dumi Dumi. Hebu kidogo zungumzia Dumi kiundani kwa yule ambaye pengine hata hajifahamu vitu kama hivyo.
Okay, Dumi ni ngoma fulani hivi ya mapenzi mapenzi, mahabati mahabati hivi.
Au sio bwana?
Ya nimeandika na inspiration nimetoka kwa Nigerian people, lile Afrobeat. So nikaamua Kwani mimi siwezi unda kitu fulani hivi ya kuleta utamu utamu fulani wa Kiswahili? Unajua mimi ni Mswahili Swahili. So nilete kitu cha Kiswahili alafu tena niingize kizungu pale ndani tuone hiyo type itakuwaje. So ndio hivyo nikajaribu jaribu, nikampatia Banelson ngoma hii, sikiza vipi kaka, tunaweza fanya hii kazi. Ndio. Mumo naye hivyo akatia tiki ngoma tukapiga. Ya ndio.
Kulikuwa na ugumu gani katika kutayarisha ile ngoma? Kwa sababu unajua ni kama mara ya kwanza sijui kufanya hizo afrobeat hizo.
Yeah, ugumu ni kwa kizungu. Kizungu unajua si mdomo yangu. Mimi ni Mswahili, nimekwambia mimi ni Mswahili. Alafu kizungu si mdomo wangu.
Au sio bwana?
Kwa hiyo zile pale za kizungu huwa na struggle sana. Lakini bado nang'ang'ana.
Andikaje mzee mpaka zikaingiana pale.
Yeah, mimi nilijaribu tu hii vibe naweza itokaje. Ilikuja tu nikiwa nalala. Na by the way inaweza kuleta kibaibuda fulani hivi Kiswahili Swahili, alafu nikadunga kizungu vile tuone venye itaenda. Yeah, ndio.
Anyways, tuendelee. Kuna jamaa anaitwa Chigo na ni mwanahabari mkubwa sana. Yeye ndo alifahamisha kwamba sasa hivi like yeye ndo meneja kwako. Ni vipi umelink naye mshikaji ambaye alikuwa kwa Nairobi vitu kama hivyo? Mpaka sasa hivi unafanyaje kazi naye yule jamaa?
Baba cameraman.
Okay, Chigo na boss Steve, boss wangu Steve walinisign. So nimesainiwa under Majestic saizi.
Oh.
Yeah, ndio.
Oh.
Yeah.
Wewe unataka kuongea tukikuuliza Banelson kama meneja yako.
Yeah, si vibaya Banelson. Banelson unajua ni mtu namheshimu. Kando na maneja yangu ni mtu rafiki yangu, alafu ni ndugu yangu. Ananipatianga advice saa zote ninataka. Yeah, ndio.
Au sio? Eh, bwana sawa, umesema umesainiwa. Unajua hii swala la kusainiwa, si kama unaelewa swala la kusainiwa sainiwa hili ni kipengele kikubwa, sometimes unaleta shida.
Kipengele kikubwa sana.
Maana mara unaambiwa mtu amesainiwa sijui miaka 15, sijui miaka 20. Alafu unaambiwa mwisho kesho unaambiwa alikuwa nikishikaje, hakuna ile written material. Kwako mzee, umesaini kabisa wino ama ni saini ya mdomo bro?
Kila kitu bro.
Kabisa.
Kila kitu.
Hebu miaka mingapi vile kama unaweza zungumzia mkataba?
So kwa sasa sioni kama ni vizuri kuitaja kwa media.
Oh, ile
Lakini ni muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Muda mrefu 10 to 20 years, 5 to 10.
20 hapa 10 to
Haitafika huko na haitapita huko.
asante.
Yaani haitapita na haipungue.
Haitapita 10.
Yeah, haitapita.
Na ukiangalia hivi mkataba unakufavor ama ni vipi vipi?
Yeah. Yeah, mkataba unanifavor sana. Hata saizi nafika hapa ni nguvu za bosi wangu Steve. Yeah, nilikuwa sina nauli, yeye ndo ametoa mkono wake hapa. Yeah, ndio.
Ulisoma vizuri mkataba?
Yeah, nilisoma vizuri kabisa.
Maana sije tukaletewa kesi hapa.
Baadaye.
Baadaye hapa.
Tuwezi letewa kesi bro. Yeah.
Hizi ako vipi?
Unajua alichemsha bana. Unajua ukipatwa nafasi mazee, ng'ang'ania na ile nafasi. Mkataba wako unapoisha ndipo unaamua kutoka ama uongeze mkataba wako. Yeah.
Lakini Harmonize alikuwa amemake step kubwa sana kiasi cha kuwa yani kutoka kwake alikuwa anajua ataenda kujitegemea.
Sipendi kumvunjia heshima kakangu, ni kakangu sana, sipendi kumvunjia heshima, lakini mi sioni bro kama ina faida kutoka wale watu wanakusaidia, unaamua kuwakwepa ama unaamua kuwaacha uende si vibaya, lakini pia unajua heshima, mkataba, heshimu mkataba wako bro.
Au sio bwana?
Ya ndio.
Sawa, anyways kwenye game sasa hivi najua ndo umeingia kabisa kabisa sasa. Kwa sababu hata ukiona kwamba umeachia video kubwa kama hii ina maana kwamba umeamua sasa let me do music kama ngoma inavyosema let me do me do me do me, au sio bwana?
Nimeamua kabisa, nimeamua. Nimeamua.
Anyways, ni vitu gani ambavyo umefanya research kwa kuona kwamba kuna mapengo fulani kwenye muziki wetu hapa Coast na mimi nataka nije kwa njia hii ili kuhakikisha kwamba nitafika pale.
Okay, mapengo makubwa huwa yako kwa radio station zetu na TV station zetu. Sana sana huwa ukiangalia sana ya radio stations.
Hapo kwa radio maana hakuna TV.
Sawa, TV iko nadhani kama unajua iko TV.
Hapa Coast, hapa Coast.
Hizi baba TV.
Hizi ni online baba.
Hizi ziko.
TV.
Iko TV. I think Raia TV kama vile sijataja. Yeah. Okay, hizi TV zetu za Coast sana sana huwa hazisupport mziki wao. Sana sana ukiangalia utaona ngoma zimepigwa za Slay, kwa redio pia ngoma zimepigwa na za kina Diamond. Yeah, sana sana huwa wanapush ngoma za nje kushinda za ndani. Yeah, na ningependa kuambia tu sasa ujumbe ufikishwe.
Ongea na kwa kamera hizi.
Ya ujumbe ufikishwe jamaa, ma presenter, tufanyeni ile kitu jamaa tu.
Kina Yuge.
Yeah, wakina Yuge Bwizo.
Makasi.
Yeah, ndio hiyo. Wakina Leon. Yeah, tupushini jamaa huko kwa net, maze, kwa radio. Jamani tuchezesheni ngoma zetu. Yeah. Hivyo ndio unafanya industry ya Kenya ina grow.
Sasa kama ngoma zenu haziuzi.
Ngoma zetu zinauza, mbona mziki wetu mzuri? Kuna wakina Echo 254, kuna wakina Zikimtana.
Eko yachezwa. Eko yachezwa. Mtana nani?
Yuko ni msanii mzuri sana, yeah, mzuri sana.
Msanii?
Yeah, lakini sasa watu kama wangepata hizi platform kama Pwani FM hizi zingekuwa zimewainua sana. Alafu mtu kama mimi sasa nipate hizo platform.
Mwanzo nitakuwa nimefika mbali. Nitashukuru sana. Yeah.
Mimi ngoma yako naiaminia. Tujaribu kumwambia Yuga afanye mambo kule Lioni nini na zile anga zingine kule bwana. Sio bwana?
Yeah, ndio kabisa.
Ngoma iende bwana. Anyways, sijui kama una kitu gani Tizo cha kuongezea kwa sababu ndo hivyo, lakini pia kidogo kama naweza kuzungumzia ile video ile imegharimu kama hela ngapi pale? Naona unawaka sana pale, director Aimani pale, sio?
Au sio?
Yeah, director Imani amefanya mambo yake mazuri. Pia Ba Nelson, nguvu za Ba Nelson zote zile amefanya mambo yake mazuri. Pia tumshukuru Mumo. Hiyo ngoma yote video imegharimu pesa nyingi sana, lakini sitaweza kusema hapa saa
Kama ngapi?
Kama range tu hivi.
hizi.
Range baba, mbona mnakataa kataa ama nataka nitoe?
Kweli.
Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi, ni pesa nyingi kaka. Ukiangalia tu video ni pesa nyingi.
Kama 10K.
No, imepita uwezo wangu, imepita uwezo wangu wa kutoa yani.
Oh.
Ukiona mpaka nimeshikwa na Ba Nelson hivi ujue imepita uwezo wangu wa kutoa hiyo pesa.
Au sio bwana?
Ya ndio.
Bwana sawa, mimi nitakufahamu tu labda mipango ikoje after Dumi Dumi ndio ishatoka paka video nini, labda mipango mingine ambayo inafuata ndani ya 2024 kukoje mzee?
Ya mimi niwaahidi tarehe 14 niko na ngoma yenyu Februari tarehe 14, watu wapenda nao Februari nitakuwa na ngoma sharekodi tayari.
Tayari rekodi.
Ya ngoma inatoka tarehe 14. Ya video pia itakuwa na video. Yeah bro.
Uongozi wako umekuja na fujo kweli ya?
Fujo sana. Mimi nashukuru sana Majestic. Nashukuru sana Majestic. Yeah.
Bwana sawa, tuseme labda wewe kama tuseme na Phoenix unaamini kwamba muziki mpaka kiki ndo uende? Mfano.
Yeah, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Mziki na kiki unaenda, lakini utaangalia njia gani unaenda. Dis ama likes.
Ya usio bwana.
So hiyo.
Ushafikiria kufanya kama hivyo?
Kwa sasa mimi sijafikiria kufanya kiki. Mimi sidhani kama naamini na kiki. Yeah.
Lakini zinasukuma ngoma.
Yeah, ndio zinasukuma ngoma. Tushaona sana. Zinasukuma ngoma.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa. Cha kumalizia mzee baba.
Amna, labda tu mwamba kama yeye anacho cha kuongezea, lakini pia tutajia mitandao yake ya kijamii vitu kama hivyo, tuende tukamfollow kule TikTok kidogo, mademu akamfollow follow, aposti sana zile ngoma ma challenge, mwamba aishi kule, unajua nini kule kule ndo kwenyewe kule, alafu mwamba amepiga video kubwa.
Oh, anaitwa Phoenix, kila pahali, kila mtandao wa kijamii anaitwa Phoenix. YouTube Phoenix, Facebook Phoenix, kila pahali Phoenix tu. Ya bila shaka.
Sure.
Ya ndio.
Basi hata ukitupigia kidogo kapela ile Dumi Dumi, kwa sababu ile ngoma ina copyright ujue, sisi hatuwezi icheza hapa kidogo. Hebu tupigie tu akapela fresh, alafu tuishie sasa.
Tuishie hivyo.
Nimetoka mbali kukufata wewe, na mimi no delay nakupenda wewe, ukinishika mimi sikuachi wewe, na mimi no delay nakutaka wewe. Baby, you the best my brain. Not only one you scatter my brain. Your love they make me go insane. I don't feel deny you be. So baby girl, do me, do me, do me, do me. Yeah. Oh baby, do me, oh, do me, do me, do me, do me. Yeah. Oh baby, do me. Yeah. Yeah, safi sana.
Kameramani.
Tunakusubiri.
Sawa, bana, mimi naamini ngoma ni kubwa sana. Ongeza tu nguvu kidogo za marketing, vitu kama hivyo, ngoma itaenda mbali sana. Anyways, jambo lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanatazama sasa hivi kupitia Tizo Media, lakini pia CNTV.
Okay, mashabiki wote wanaotazama kwa Captain Nyota TV na Tizo Media, mimi nilikuwa naomba tu support yenu, mfike pale YouTube, nimedrop ngoma tu saa hizi. Mfike mkaangalie mziki wangu mzuri sana. Support tu sana, mshare pia link pia kwa watu. Ya ndio.
So, thank you bro.
Asante pia.